Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawa, karibuni sana sana katika kipindi chetu kipya cha tiba mbadala. Mimi kwa jina najulikana kama Ramadhan Kuria bin Kaguo, na leo katika studio zetu alhamdulillah tuko na furaha kubwa vile vile kwa kuweza kumpokea mgeni gwiji, na ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba. Anaitwa Sheikh Yusuf Diwani na ana majina mengine mengi ya kisharifu. Mashallah, atapata fursa hiyo ya kuweza kutueleza. Karibu sana Sheikh Diwani.
Naam, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Amani kabisa.
Amani kabisa, namshukuru Mwenyezi
Karibu sana Sheikh wetu ili tuweze kufaidika kutoka kwako.
Mungu. Inshallah, shukran sana.
Na leo tutakuwa tunazungumzia kama vile ulivyosikia kipindi tiba mbadala.
Sahih,
Tunataka kuwasaidia jamii, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, katika kuwavuta kwa Mwenyezi Mungu ambaye tunasema tukiwa wagonjwa yeye ndiye mwenye kutuponya.
ndiyo, sahih, sahih,
Kwa hivyo tumekuwa tukiona watu wengi, na mimi wacha nizungumzie hasa Waislamu ambao huenda labda kwa kutojua au labda kwa sijui, sitaki kusema jeuri, lakini labda kwa matatizo na mitihani iliyowakuta wakaamua tu kwenda kinyume na dini.
sahih. Naam.
Mtu nakuta ni Muislamu, badala kutafuta tiba au maombezi kwa Waislamu na ndugu zake Waislamu, anakimbilia kwa wasiokuwa Waislamu, wanaenda kumfanyia ushirikina.
Sahih.
Wengine kwa waganga wale wa kienyeji, wale ambao ni washirikina wa matunguli, na wengine kwa wengine ambao ni makanisani. Hao hawana tofauti. Sijui shekhe, unaweza kuzungumzia swala hili vipi? Unadhani ni nini ambacho kinawapelekea watu kuacha tauhidi, au ni mitihani tu kama mwanadamu wakakimbilia kwa wasiokuwa Mwenyezi Mungu? Maana kule wanakokwenda kumwomba sio Mwenyezi Mungu, au kama wanamwomba Mwenyezi Mungu wanamshirikisha.
Sahih. Ndugu yangu Sheikh Ramadhani Kuria bin Kaguo, kwanza mimi ni kupongeze sana ndugu yangu kwa kuandaa kipindi hiki, kwa sababu ni kipindi muhimu sana, na hasa ukitazama katika jamii ambayo tulikuwa nayo hivi sasa.
Naam. Naam. Naam.
Ni kweli kabisa watu wengi sana wanamwacha Mwenyezi Mungu Subhana na wanamwacha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama na wanakwenda kufanya ushirikina.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ni kwa sababu zifuatazo. Moja, walio wengi katika Waislamu hawaijui vizuri dini yao, yani ni wavivu wa kuisoma dini, lakini kadhalika hata kufuatilia yale yanayohusu dini yao wamekuwa wavivu sana. Kwa hili ni jambo moja.
Sahihi.
Lakini kadhalika miongoni mwa masala ambayo yanawapelekea wao kufanya matendo kama haya ni pale ambapo mtu anapopatwa na matatizo lakini hajapewa njia sahihi ya namna gani atatue tatizo lake, au ni nani ambaye alikuwa sahihi ambaye yeye anaweza kumfikia ili likatatuliwa tatizo lake bila kuingia katika ushirikina au kufanya mambo ya maasia. Wanakuwa wamekosa ufahamu wa kujua ni nani aliyo sahihi wamfikie.
Naam.
Hili ni tatizo kubwa. Matokeo yake ndio unaona wanakwenda kufanya ushirikina, unawaona wanakwenda kuombewa makanisani. Lakini mimi niwaambie insha Allah, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, dini tukufu ya Kiislamu imekamilika. Maana yake utatuzi wa mashaka yote ambayo yanamsibu mwanadamu tayari dini ishatufundisha, na lau kama watu watapita katika zile njia, basi bila shaka watafika katika malengo.
Naam, shukran sana Sheikh wangu.
Tayib,
Bila shaka sisi Waislamu tunaye mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni ruwaza njema kwa waumini na kwa watu wote kwa jumla.
sallallahu alayhi wasallam. Sah, sah,
Vipi Tunaposema tiba mbadala na kusudia tiba ambayo imefundishwa kwenye vitabu vya dini, lakini watu wengi sana hawajui.
Sah. Sahih.
Na tumezoea ukiwa labda na malaria unakimbilia pale kwenye duka la madawa ya kizungu, tunasema unaagiza dawa ama unapewa dozi ama unachoma sindano.
Sah.
Na kuna maradhi mengine mengi ambayo huwa huwezi kutibiwa katika hospitali yoyote.
Sah.
Lakini ukiangalia katika mafundisho ya dini, mitume na manabii walikuwa wakijitibia.
Sah. Sahih.
Hata kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuja, kuna namna fulani walikuwa wakijitibia huko zamani.
Sallallahu alayhi wasallam. Sahih.
Je, sisi tukiangalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatufundisha vipi?
Sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Na ningependa leo tuchukulie dawa moja ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifundisha, kisha Mwenyezi Mungu akijalia katika vipindi vijavyo tutakuwa tunachukua dawa ama maradhi fulani na tiba yake inshallah.
Sallallahu alayhi wasallam. Sahih. Sahih. Sahih.
Leo umetuandalia nini inshallah?
Naam. Al-akhi Sheikh Ramadhani bin Kuria bin Kaguo.
Naam.
Leo tutakwenda kwa uchache sana kutazama hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ambayo wanavyoni wameita hadithun mu'jiz, kwa maana ni hadithi ya miujiza kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Hadithi hii ameieleza Bwana Mtume Muhammad, na hata ukienda katika Sahihul Bukhari utakuta ameieleza vizuri kabisa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, at-talbinatu mujammatu lifuadi almarid wa tudhhib bi ba'dhi alhuzni au kama qal. Anasema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, kuna kitu kinachoitwa talbina, na anasema hii talbina mujammatu lifuadi almarid, kwa maana ina nafasi ya kuutuliza moyo wa mgonjwa, yani mgonjwa wa moyo. Basi hii talbina ina nafasi ya kuutuliza moyo wake, lakini kadhalika tudhhib bi ba'dhi alhuzni, lakini kadhalika ina uwezo wa kuondosha msongo wa mawazo kwa huyu mwanadamu.
Naam.
Sasa tunapozungumza talbina, inawezekana ndugu yetu anayetufuatilia katika chaneli yetu hii, inawezekana hajaelewa talbina ni kitu gani.
Ndio.
Wanawavyoni wakaifafanua talbina wakasema, hiya hasaun yu'malu min mil'aqatayn min daqiqi ash-sha'iri binakhalatihi thumma yudafu lahuma kubun min al-ma'i wa mil'aqatu asali an-nahli wa summiyat talbina libayadiha. Anasema ya kwamba hasaun ni mchanganyo ambao mchanganyo huo yumal min mil'aqatain, ambao unaweza kufanywa kutokana na vijiko viwili, yani vinachukuliwa vijiko viwili min daqiqi shairi, vya unga wa ngano. Yani talbina vinachukuliwa vijiko viwili vya unga wa ngano halisi. Nikisema unga wa ngano halisi nakusudia ile ngano yenyewe yenyewe, sio aiwa, so ile ambayo imekobolewa, ile ngano yenyewe namna jinsi ilivyo ikasagwa vile namna ilivyo.
So hilo tolewa
Huu unga ndio unaitwa unga halisi wa ngano, vijiko viwili. Thumma yudafu lahuma kubun min alma, kisha hivi vijiko viwili vya unga wa ngano iwekwe ndani yake kikombe kimoja cha maji. Tunatafuta nini? Talbina ambayo aliyoitaja Bwana Mtume Muhammad, ambayo anasema kwa ufasaha wa hali ya juu ina uwezo wa kutuliza moyo, lakini kadhalika vile vile kuondosha msongo wa mawazo.
sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo vijiko viwili vya unga wa ngano halisi, lakini kadhalika ipatikane na kikombe kimoja cha maji. Watutaha ala narin hadiatin limuddati 5 daqaiqin. Alafu kisha baada ya kuchanganywa hivi vijiko viwili vya ngano vikawekwa katika kikombe kimoja cha maji, viwekwe jikoni, vianze kuchemka katika moto hafifu, usiwe mkali, uwe moto hafifu kabisa, kwa muda usiopungua dakika 5 Thumma yudhafu kubu min labanin, kisha baada ya hapo sasa iwekwe ndani yake kikombe kimoja cha maziwa fresh, yawekwe ndani yake. Tunaitafuta nini? Talbina ambayo imetajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Wasallam.
Kisha baada ya hapo, thumma yudhafu kubu min labanin, kisha baada ya hapo itawekwa ndani yake yani cho kikombe cha maziwa, wa mil'aqatu asali nahlin, na kijiko kimoja cha asali. Huu mchanganyiko wa vitu vinne, kwa maana vijiko viwili vya unga wa ngano, kikombe kimoja cha maji, kikombe kimoja cha maziwa freshi na kijiko kimoja cha asali, vikichanganywa kwa pamoja ndipo kinapatikana kitu kinachoitwa talbina. Talbina ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mujammatu lifuadi lmarid, ina tabia bora ya kuutuliza moyo wa mgonjwa wa moyo, watudhhib bibadhi lhuzni, na ina uwezo wa kuondosha msongo wa mawazo.
Naam.
Baada ya sasa ya kukamilika katika hali za namna hii, inachukuliwa sasa, huyu mwanadamu anatumia kwa kunywa kikombe kimoja asubuhi, kimoja mchana, kimoja jioni, kwa kutibia maradhi ya moyo. Lau kama Waislamu wangeyajua haya na wakapita vizuri katika njia ambazo hizi alizozielekeza Bwana Mtume Muhammad, tungepunguza idadi ya watu wanaokwenda kutibiwa mahala pasipokuwa salama katika imani zao.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kwa kuwa wengi hawajui haya, matokeo yake ndo watu wanakwenda makanisani na kwingineko huko, jambo ambalo si zuri, hasa katika afya ya aqida ya mtu katika hali za namna hiyo.
Na naona hiyo talbina itakuwa inawasaidia sana, kwa sababu lau kama watu wangekuwa wanaifanya au wakawa na elimu ya kuifanya, wengi wangesaidika, kwa sababu wanaoenda katika njia isiyokuwa sahihi, ukimchunguza mtu utaona pia huenda labda msongo wa mawazo upo juu, yani stress ama depression.
Sahih. Naam. Sahih. Naam. Sahih. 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 Tayib. Naam.
Mambo hayo yote yanahusiana na mawazo.
Sahih.
Kwa hivyo kulingana na Uislamu, hii ni njia moja mbadala ama njia nzuri ya kuepusha kujizuia na mawazo mengi ambayo yanakupelekea kuwa na msongo wa mawazo, na ukawa mpaka unaweza kuwa unatafuta kofia kumbe iko kichwani.
Sahih. Ni kweli.
Ama hata unaweza ukasahau hata jina lako. Kwa hivyo hii yote ni kutokana na stress.
Naam. Sahih.
Na sijui shekhe, sababu umeeleza kuna kikombe cha maji, kuna kikombe cha maziwa, kuna asali na kuna vijiko viwili vya unga ngano halisi ambayo haijakobolewa.
Sahih. Sahih. Sahih.
Kisha umesema mtumiaji atumie asubuhi, mchana na jioni ama usiku.
Mchana na jioni. Sahih. Naam.
Vipi vipimo hivi? Sababu hapa naona vikombe viwili, maji, kikombe cha maziwa na cha maji.
Sahih. Sahih. Naam.
Vipi afanye vipi ili apate vikombe vitatu?
Sahihi kabisa.
Naam.
Kinachotokea hapa ni kwamba matumizi yanakuwa kwa kadiri ya kipimo cha kikombe cha kahawa, ndivyo haswa yanakuwa matumizi yalikuwa bora ya talbina.
Aha. Aha.
Na hii talbina, namna ambavyo alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad, imekwenda sambamba pia na abhathul ilmiya, tafiti za kiilmu za hivi sasa zimetafiti mjumuiko huu uliotajwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabariki wasallama, ukapata kuthibitisha mambo makubwa yanayopatikana katika talbina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwanachuoni huyu Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema wa athbatat ad-dirasatu al-ilmiya, tafiti mbalimbali zilizokwenda sambamba na ilmu na taaluma zimethibitisha failiyatu hububi shairi alfaiqati fi taqlili mustawa kolesteroli bidami min khilali iddati amaliyatin hayawiya. Kwanza imeonekana kwa kuwa ndani yake kuna unga wa ngano, basi ngano ina nafasi bora kabisa ya kuweza kupunguza kiwango cha mafuta yaliyogandamana katika sehemu ya mishipa ya damu, hivyo kutoa fursa damu kuwa inatembea vizuri katika mwili wa mwanadamu, na hivyo mwili kurejea katika afya yake inayotarajiwa kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu ndani yake kuna ashair, ingano iliyo halisi, Tafiti zimeonyesha taqi min amradhi alqalbi. Basi kwa hali hiyo sasa, mjumuiko huu una uwezo wa kumlinda mwanadamu kutokana na maradhi ya moyo, watasallubi sharaini attajia, lakini kadhalika na hata kuziba katika ile mirija inayopeleka damu katika moyo wa mwanadamu, wadhabhatu sadriya, lakini kadhalika vile vile na ina uwezo wa kuondosha dhabhatu sadri. Tukizungumzia dhabhatu sadria, tunazungumzia ni zile chomo, yani mtu anasikia kifua kinachoma kuanzia huku nyuma kuja mpaka mbele huku. Basi hii talbina ambayo iliyotajwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad ina nafasi ya kuondosha dhabhatu sadria, yani kwa yule ambaye anasikia kifua kinabana au kinachoma na mfano hayo.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa aradu naqsi at-tarwiya, na hata kwa wale ambao wana tatizo la kupungua kwa mifumo ya mapigo ya moyo. Hii ni nzuri sana kwa mujibu wa namna alivyoeleza Bwana Mtume, na tafiti za sasa zimethibitisha hivyo katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini akasema tena Dr. Mahmudu Hassan Ad-Dimairi, huyu ni khabir al-a'shab, ni mwamba katika wale ambao wanafanya tafiti katika maabara maalum wakichunguza mimea maalum iliyotajwa katika kinywa tahara cha Bwana Mtume Muhammad. Bwana anasema yuthbitu alilmu alhadithu, tafiti za sasa zimethibitisha wujudu mawaddin talabu duran fi takhfifi min hiddati aliktiab, ya kwamba ndani ya mjumuiko wa hiki kitu kinachoitwa talbina, kwa maana ina uwezo mzuri kabisa wa kustopisha au kumaliza kabisa tatizo la iktiab, kwa maana msongo wa mawazo. Kwa nini? Akasema ndani yake imefahamika kwamba kuna maadini kalpotassium wal magnesium, kuna maadini ya potassium lakini na maadini ya magnesium wa mudadatu oxide wa ghairiha, lakini kadhalika na ina uwezo wa kuondosha sumu katika mwili wa mwanadamu. Kilichotajwa na Bwana Mtume, lau kama watu watakifanya vizuri kwa taratibu zake, watapata manfaa makubwa sana.
Sallallahu. Naam.
Kwa hiyo wanaweza kuondosha sumu kwa kupitia talbina, lakini wanaweza kusafisha moyo kwa kupitia talbina. Damu inaweza ikawa inatembea vizuri kwa kupitia talbina, na hivyo wanaweza kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema kwa kuwa ndani ya hii talbina au mjumuiko wa hivi vitu vinne, ndani yake kuna ansar alpotassium wal magnesium, yani ina uwezo, kuna haya maadini ya aina mbili, potassium na magnesium, lakini wal vitaminat, na kuna baadhi ya vitamin, kuna vitamin B, haithu inna ahada musabbibati a'radi al-iktiab, kwa sababu inampelekea mtu kupata msongo wa mawazo huwa taakhur fi amaliyati alfiziolojia litawsili nabadati al-a'sabi al-kahrubia huwa naqsu vitamin B.
Naam.
Wanasema ya kwamba sababu inampelekea mtu kupata msongo wa mawazo ni kwa sababu ya kuchelewa mfumo wa mabadilishano ya mifumo ya mawimbi ya umeme, litausili al-a'sabi al-kahrubia, kwa ajili ya kufikisha yale mawimbi ya umeme katika sehemu ya ubongo wa mwanadamu. Tunafahamu katika ubongo wa mwanadamu, ili mwanadamu awe vizuri na msongo wa mawazo uweze kuondoka, basi kuna yale mawimbi ya aina tano.
Naam.
Kuna mawimbi yanaitwa alifan ambao hutumwa katika ubongo wa mwanadamu, kuna bitan, kuna thitan, kuna diltan na kuna gama. Haya ni mawimbi matano ya umeme yanatumwa kwa kupishana pishana katika ubongo wa mwanadamu ili kutengeneza nishati na mwanadamu awe na akili sawasawa na awe vizuri na msongo wa mawazo uweze kuondoka. Sasa miongoni mwa sababu ni huyu mwanadamu kupungukiwa na vitamin B. Akipungukiwa na vitamin B, basi inaweza kupelekea mifumo ya umeme unaotumwa katika ubongo unakuwa unakwenda ndivyo sivyo, hovyo hovyo. Matokeo yake huyu mtu anapata iktiab au msongo wa mawazo. Haya anayafundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam matumizi ya kitu kinachoitwa talbina, kuwanasua watu dhidi ya mashakili haya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Katika zama za utafiti uliokwenda shule unabaini ubora wa yale yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu.
Lidha, kwa hali hiyo sasa, yunsahu maridhu liktiabi biziyadati lkamiyati lmakhudhati min badi lmuntajat allati tahtawi ala vitamin. Anasema kwa hali hiyo sasa wanashauriwa sana wale watu wenye tatizo la ugonjwa wa msongo wa mawazo wafanye wingi sana wa matumizi ya hii talbina, kwa sababu ina nafasi bora ya kuwanasua dhidi ya mashakili kama haya. Yani hata katika maeneo ya misiba, ya misiba. Al-akhi Sheikh Ramadhan, sijui katika ardhi ya Kenya pakoje, lakini kwetu Tanzania namna kulivyo, watu ikifika ya wakati wa msiba huwa panaandaliwa chakula watu kabla ya kuzika au baada ya kutoka kuzika, wapate chakula kwanza.
Naam.
Sasa kwa mujibu huo, ilikuwa inapendeza zaidi kama hicho chakula kinatakiwa kuandaliwa, basi ingekuwa ni hii talbina, na haswa kwa wale wahusika wa msiba wenyewe.
Sasa kwetu maana wenyewe sababu ya kuwapunguzia huzuni na vile vile msongo wa mawazo na kutuliza moyo.
Sahih, tayib, naam, sahih,
Lakini umeniuliza kwetu vipi?
naam. Sijajua kama huu utaratibu huwa upo au vipi.
Kwetu utaratibu wa talbina hamna, na kule watu wanaenda kimilamila.
Naam, naam, aiwa,
Kuna jamaa zetu sitaki kuwataja, yani akifa mtu lazima ng'ombe kadhaa watachinjwa na lazima ngoma ichezwe.
naam, Du du,
Na mambo mengine ambayo si muhimu sana kama vile kumvalisha maiti suti, miwani, boxer.
Allahu akbar, du
Wengine anazikwa na simu, wengine anaweka mpaka fedha humo ndani, anawekewa mpaka ile credit kwenye simu, kalamu, mambo ambayo ni sio katika mafundisho ya Uislamu.
Ya ajabu ajabu.
Na wengine subhanallah, utakuta ni Waislamu lakini wameshika mila potofu na kwa ni mila yetu. Lakini mila hiyo anasema hawezi kuacha kwa sababu kwanza maiti awekwe
Hatuwezi kuacha wanasema. Ndio.
kwa muda takriban hata wiki mbili tatu mpaka mwezi, au anazidisha hata mwezi. Na kipindi hichi chote watu wanakusanyika, wanakula, wanakunywa, wanacheza ngoma, kuna kuchinja. Kwa hivyo kuna taratibu nyingi ambazo nikiangalia mimi kama mimi Ramadhani naona ni mambo watu wamejitungia.
Ya ajabu ajabu.
Kuweka spika barabarani kupiga mziki, mambo ya maspika yameanza juzi juzi tu. Sasa utaniambiaje hii ni mila yenu, ni desturi yenu, kama si mambo mliojitungia nyinyi, hayakuwepo kwa wazee wenu wala kwenye vitabu vya Mungu hamna.
Sahihi kabisa. Naam. Mna sah.
Kwa hivyo turudi, ndio maana mimi nasisitiza watu wasikilize vipindi kama hivi ili tuweze kurudi katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Sahih. Iliyo sawa.
Naam.
Sahih. Naam, al-akhi Sheikh Ramadhan Kuria, huo ni mtihani mkubwa na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunusuru na wanusuru ndugu zetu hao.
Amin.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha haya ili watu waweze kunusurika dhidi ya mashakili kama haya.
Naam.
Lakini tafiti zikaonyesha katika hii talbina kuna mudadatul oxide, kwa maana kuna kuondosha sumu, haithu yusaidu itaa juruati almukathifa min hasai talbinati alghaniya bimudadati aloxide vitamin A wa B, kiasi ambacho imeonekana kwa mujibu wa tafiti ya kwamba mjumuiko wa vitu hivi vinne ndani yake unapata kuna vitamin A na vitamin B, ambazo hizi bila shaka zina uwezo mzuri wa kuondosha iktiab, hasa inda almusinnin, kwa watu hata wale wenye umri mkubwa pia wana uwezo wa kutumia talbina na ikawatengeneza vizuri.
Ndio.
Kama hilo alitoshi, kuna alahmadhu haithu yahtawi shairu ala hamdhi alamini. Lakini kadhalika kuna baadhi ya asidi ambazo zimetambulika uwepo wake, mfano aina ya asidi ambazo zinazoitwa al-amini, kwa maana aminol asidi, ambazo ni mujarrab sana kwa ajili ya kutengeneza mwili kuwa vizuri na kutengeneza zile anaqilul asabi, yani kufanya mishipa ya fahamu ikawa imara zaidi, ikawa vizuri na ikawa inafanya kazi zake kwa ufanisi uliokuwa mkubwa. Kwa haraka haraka nikimalizia hapa kwa hali ifuatayo, hii talbina Wanasema wataalam, daurun hamun fi muqawamati al-amrad walhufadhi ala al-aghshiyati al-khalawiya wa ibtai amaliyati ash-shaykhukha wa ta'khir huduthi maradhi az-zuhaimar walwiqayati min as-sirtan.
Naam.
Pamoja na yote hayo ya kwamba hii talbina ina nafasi bora kabisa ya kustopisha baadhi ya maradhi na kuwa ni kinga ala al-aghshiyati al-khalawiya, katika kuzifanyia uimara zile chembe chembe katika mwili wa mwanadamu, wa ibtai amaliyati shaykhuha, na hata vile vile kustopisha au kuchelewesha zile amaliyatu shaykhuha. Unajua kuna mtu mwingine anakuwa na maradhi kutokana na umri kuwa mkubwa. Sasa yale maradhi ya umri yanaweza kuchelewa kwa mtu ambaye atakayetumia fursa ya kutumia talbina mara kwa mara, panaweza kuchelewesha yale maradhi yanayokuja kwa sababu ya umri mkubwa.
Yaani athari za umri uzee zinakuwa ziko chini kidogo.
Sahihi. Tayib, ziko chini, sahihi.
Naam.
Wa taakhur huduthi maradhi zuhaimar, lakini kadhalika ina uwezo wa kuondosha maradhi yanaitwa zuhaimar. Zuhaimar ni yale maradhi yanayomsibu mtu mwenye umri mkubwa ambaye anakuwa na kumbukumbu zinakuja na kupotea. Zinakuja kumbukumbu baadhi ya nyakati zinapotea. Sasa huyu mtu mwenye maradhi ya Zuhaimar, lau kama patatumika talbina, ina nafasi nzuri ya kumfanya kuwa imara, walwiqayati min as-sirtan, na hata kumlinda mwanadamu kutokana na baadhi ya vimelea vya kansa.
Naam.
Kwa nini? Wakasema hivi, tahtawi talbinatu ala almelatonin at-tabi'iyya ghairi ad-dar. Wakasema ya kwamba hii talbina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia mkusanyiko huu unatengeneza aina ya homoni ambayo inaitwa almelatonin. Hii melatonin tabiia huwa hormon yuazizu fil ghuddati sunburia, ni homoni ambayo Mwenyezi Mungu hujalia. Yani mtu akitumia ile talbina, kuna tezi inaitwa sunburia. Hii tezi inakuwa ipo nyuma kidogo ya jicho la mwanadamu. Hii tezi huwa ina, baada ya mtu kutumia ile talbina inafanya taaziz. Taazizi hii inapelekea kutoa aina ya homoni inaitwa almelatonin. Melatonin moja miongoni mwa kazi zake ni nini? Kazi zake zinakuwa katika hali ifuatayo: yamalu ala khafdi dhaghti dam. Kwanza ina msaada mkubwa wa kusaidia kuondosha ule mgandamizo wa damu.
Naam.
Yani kama mtu ana tatizo la mgandamizo wa damu, kwa maana damu inaelekea kuganda mathalan, inakuwa nzito sasa katika mwili. Kwa hiyo moyo inabidi mapigo yawe juu kwa ajili ya kusukuma damu ambayo ilikuwa nzito. Hii inaitwa dhaghtul qalb, kwa maana moyo sasa unatengeneza mgandamizo wa hali ya juu kutokana na damu yenyewe kuwa imekuwa nzito.
Na damu ikiwa namna hii, Sheikh, ndo inasababisha hata stroke, kwa sababu wakati mwingine inakuwa haipiti kwenye mishipa inayotakiwa kupita.
Naam, sahih, tayib, naam, sahih kabisa kabisa.
Naam. Aha.
Kwa hali hiyo inaweza kusababisha stroke, wamesema wanavyuoni hawa katika hilo pia.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo talbina ina nafasi nzuri ya kutengeneza mifumo ya damu, lakini kadhalika na mishipa ya damu ikawa mizuri, ili kumnusuru huyu mwanadamu kutokana na mashaka haya.
Sawa sawa.
Kwa kinywa tahara cha kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu wabarik wasallama ametufunza haya.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kadhalika ya'malu ala alwiqayati min maradhi shalali riashi inda alkibar. Lakini talbina kwa kuwa ndani yake ina uwezo wa kufanya taaziz katika tezi hii inaitwa sunburia iliyo nyuma ya jicho la mwanadamu karibu na ubongo wa mwanadamu. Basi kwa hali hiyo ina uwezo mzuri wa kumlinda mwanadamu min maradhi shalali, kutokana na maradhi ya kuparalyze au kupooza inda alkibar, na hasa kwa watu wazima. Hii inakuwa na nafasi nzuri sana watu wakirudi katika mafundisho ya Mtume.
Yaani watu wazee, maana kuna ndugu zetu kutoka nchi zingine Kiswahili kinapishana pishana maneno.
Sah, tayib, sah, tayib, naam, naam,
Ukisema mtu mzima utajua tu ni mtu kwa miaka 18, lakini tunapozungumzia kibani ni wazee.
aiwa ni wazee, sahihi, tayib.
Naam, naam.
Kwa hiyo kwa watu walio wazee. Lakini kadhalika yazidu melatonin min manaati aljismi, lakini kwa kuwa unapoitumia hii talbina inafanya taaziz, na hivyo inakwenda kuleta Yani kusababisha katika sehemu ya sunburi ya kutoa homoni ya almelatonin, yazidu almelatonin min manaati aljismi, basi hii pia inatengeneza zile chembe chembe kinga kuwa imara zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwili unakuwa na uwezo wa kuweza kupambana na maradhi madogo madogo ambayo yanaweza kuingia mwilini, mwili unakuwa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ya'malu ala ta'khiri a'radi shaykhuha, pia inafanya ile kule kustopisha au yani kuchelewesha, yani mtu kujikuta anapata maradhi ya uzee. Lahu daurun hamun fi tanzimi an-naumi wal yaqdha. Lakini kadhalika hii talbina ina nafasi nzuri katika kupangilia mifumo ya usingizi.
Naam.
Mtu akiwa na msongo wa mawazo hata kulala kwenyewe kunakosekana,
Wengine wanatumia tembo ili apate usingizi.
ili apate usingizi. Ni hatari.
Kwa hivyo sasa hii ni tiba mbadala kuliko kwenda kwa kinywaji ambacho kimeharamishwa na Mwenyezi Mungu.
Sahihi kabisa.
Basi hapa unapewa mfumo mwingine tofauti kabisa, tena mzuri.
Sahihi kabisa. Naam. Tayib.
Naam.
Na hapa sasa katika kutengeneza mfumo wa usingizi, kulala kwa wakati na kuamka kwa wakati vizuri kabisa.
Kwa wakati. Naam.
Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa analala vizuri, ila akiamka akachoka sana. Ili ni tatizo pia.
Aha.
Kwa talbina ina nafasi bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala ya kulifanya suala hili kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tualiju talbina irtifa'u sukari wa dhaght. Lakini kadhalika talbina ina nafasi nzuri kabisa ya kutibia kwa mtu mwenye tatizo ya sukari imepanda sana. Hii ina maintain kiwango cha sukari. Yaani mtu akitumia utaratibu huu majambo yanakwenda sawa sawa. Lakini kadhalika ina uwezo wa kutuliza maumivu katika mwili wa mwanadamu. Tazama, haya yamesemwa na Bwana Mtume Muhammad karne ya 7.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Anasema at-talbinatu mujammatu li fuadi al-marid tadhhab bi ba'd al-huzni. Anasema hii talbina ambayo ni mjumuiko wa vitu vinne, narudia tena ili watu waweze kushika kwa ufasaha, ambao kitu cha kwanza ni vijiko viwili vya unga wa ngano halisi. Kitu cha pili, kikombe kimoja cha maji unachanganywa na vile vijiko viwili vya unga wa ngano. Kitu cha tatu ni kikombe kimoja cha maziwa freshi, na kitu cha nne ni kijiko kimoja cha asali ya nyuki. Hivi vikiungana kwa pamoja vinawekwa ala narin hadiatin, katika moto hafifu kabisa. Alafu kisha baada ya hapo utatoa, utahifadhi mahala safi, alafu utatumia kwa kunywa. Hiyo ndiyo talbina iliyoelezwa na Bwana Mtume Muhammad, na tafiti za hivi sasa zikabaini makubwa yanayopatikana katika talbina.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kilicho bora ni wewe baada ya kupata utaratibu huu kuufanyia kazi, alafu utaona usahihi wa haya ambayo tunayoyasema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala.
Naam.
Shukran sana Sheikh wangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu na vile vile uendelee kunufaisha umma.
Tayib. Amin.
Hapa kwa maziwa ningependa kidogo ufafanue, maana kuna maziwa aina nyingi.
Tayib. Sah.
Ukisema maziwa fresh, kuna mtu ana mbuzi wake, kuna mwingine ako na ng'ombe wake, kuna mwingine ako na kondoo, na mwingine ako na ngamia.
Naam. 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 Sah. Sah.
Na kule kwetu pia sehemu za Naivasha huko kuna wengine wanakamua punda. Sasa
Punda anatoa maziwa.
anatoa maziwa. Sasa wewe usiogope mateke.
Allahu akbar.
Naam, sasa maziwa haya kidogo, hebu fafanulia mtazamaji, na vile vile asali, ulisema ni asali ya nyuki.
Sah.
Maana kuna asali zingine, kuna wengine naona kuna wadudu wengine pia wanatoa asali. Hebu fafanua hapo inshallah, mtu asije akakosea kwenye dozi.
Sah.
Naam.
Kitu cha msingi tunaposema maziwa tunakusudia maziwa ya ima yakiwa maziwa ya ngamia ni aula, ni bora zaidi, alafu yanayofuatia kwa ubora ni maziwa ya ng'ombe, ndio yanayofuatia kwa ubora zaidi katika kuandaa talbina.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kitu kilicho bora zaidi yapatikane maziwa ya ng'ombe, haya ya punda hapana, na yapatikane au ya ngamia.
Naam.
Haya pia ni maziwa mazuri kwa mujibu wa taratibu za kiafya.
Naam.
Kwa hiyo lakini kadhalika tunaposema asali, Tunakusudia asali ya hawa tunaowaita nyuki wakubwa, kwa sababu asalu nahlin, nahli ndio nyuki wenyewe.
Mm. Naam.
Maana kuna vile vidogo vidogo vinavyotengeneza asali, hatukusudii ile, tunakusudia hii ya hawa nyuki wakubwa, na haswa iwe asali yenyewe.
Mm. Ndio.
Maana siku hizi hata wanadamu na wenyewe wanatengeneza asali hatari.
Na pia wanatengeza asali. Nasikia wanachanganya vitu.
Alafu akishatengeneza wanachukua nyuki wanawaua, wanaweka mle eti shahidi.
Unaona huyu ni mbuzi kafia kwa muuza supu.
Watu wahuni sana. Kwa hiyo anamweka mle ili tu apate kulaghai watu kwamba hii ni asali, kumbe kafanya ujanja ujanja, katengeneza na yeye asali, kawa ndo nyuki mwenyewe.
Ndio. Naam. Mhm. Naam.
Tunakusudia asali halisi iliyotengenezwa na nyuki, hiyo ndio mujarrab, ambao wataalamu wanasema miongoni mwa dalili za kutaka kuijua asali iliyokuwa halisi, chukua ule mjiti wa kibiriti ule uweke katika ile asali, alafu utoe pap, alafu washa kibiriti, ikiwaka hiyo ni asali sahihi, vinginevyo itakuwa hapana, umepigwa.
Ndio. Mhm. Lakini vinginevyo umepigwa changa la macho.
Aiwa. Kwa hiyo huo ndio utaratibu jinsi ulivyo, na watu warudi sasa katika utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad, utatuzi wa matatizo yote tayari tumeshaelezwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Naam. Alaihi wasallam. Kuna swala lingine huwa sipendi kukosa kulitaja hata katika mahojiano yangu na matabibu mbalimbali, swala la kutolewa pepo.
Sah. Mm.
Waislamu wanaotolewa mapepo kanisani wanasema mimi nimezunguka kwa mashehe hajatoka, kwa hivyo anaenda kutolewa pepo katika jina la Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Je, ni wao wanaotumia njia ambazo hazifai au lazima akatolewe pepo kwingine? Je, Uislamu unafundisha vipi iwapo mtu amesibiwa yuko na jini katika mwili wake, anatolewa vipi kwa njia nyepesi tu ama rahisi na kwa ufupi?
Mm. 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 Kwa mimi ninavyofahamu, unaposema kwa mtu ametolewa jini au shetani kwa jina la Yesu, huyu mtu anakuwa kajidanganya tu, lakini huyo shetani hawezi kutoka kwa jina la Yesu. Hilo jina la Yesu lina uwezo gani kumtoa shetani? Sidhani. Lakini zipo taratibu takriban kuna taratibu 14 za namna ya kumtoa sheitani katika mwili wa mwanadamu.
Naam.
Mimi nafikiri katika baadhi ya vipindi vyetu tutakuja kuzieleza hizo taratibu 14.
Naam.
Kwa maana unaanzaje taratibu ya kwanza, unafanyaje ya pili, unafanyaje mpaka unamaliza zile taratibu 14. Basi na wewe shetani anakuwa ameondoka na hatorejea tena ila antakuma saa, mpaka kiyama, hatorejea tena katika mwili wa mwanadamu.
Ndio. Naam.
Na hizo taratibu 14 zimeelekezwa kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, na ulama wakafafanua vizuri katika kuzipita zile njia zilizo sahihi biidhnillahi lkarim. Kwa hiyo mimi niwaambie katika Uislamu kutoa hao majini ni jambo rahisi sana kama zitafuatwa zile taratibu zake, insha Allah biidhnillah. Inawezekana kweli huyo anasema nimetembea sana lakini sijapata kuondokewa na tatizo langu hili.
Mhm.
Ni kwa sababu labda kweli kazunguka lakini kafanyiwa visomo, inawezekana, lakini katika kule kufanyiwa visomo zile taratibu zikawa hazikufatwa.
Ndio.
Inawezekana hata mtu akienda hospitalini, akafika hospitalini hajapimwa maradhi yake yakajulikana ni maradhi gani, yeye anapewa dawa tu anatumia, kuna asilimia chache sana za kupona.
Ndio.
Lakini akishatambulika maradhi yake, idha urifa sababu batala alajab. Wanavyoni wanasema sababu kishajulikana ni nini, na miujiza inaondoka wakati huo huo, kishajulikana sababu.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo inshallah, mimi ninachoweza kusema hakuna mtu anaweza kutolewa jini kwa jina la Yesu, hakuna. Bali hata akisema kwamba anaona amepona, huwa kunafanya wale majini wana tabia ya kufanya ulaghai, kwa sababu amekutana na watu ambao wanaofanya ushirikina, na kwa kuwa wao wanapenda hivyo watu ili wawaaminishe katika ushirikina huo, atatulia kwa muda ili akuaminishe kwa wakati huo.
maana jina,
Akija akiibuka sana kwa na nguvu mara mbili zaidi, mambo yanakuwa mazito.
lakini unaona wanadamu wanavyopenda miujiza, ndio maana leo utakuta wachungaji wengi wanachukulia advantage.
Mm. Mm.
Yaani utakuta mchungaji anatumia koti peke yake, yaani akiwavuvia kisha akafanya kama vile anawapulizia kwa koti, unakuta kanisa la watu 200 wote wanaanguka chini.
Mm. Mm. Mm.
Unashangaa huyu pasta ana nguvu kiasi gani kuangusha watu chini.
Pale.
Sasa mtu akitazama pale anaona pale ndo kuna Yesu. Sasa unashindwa ni Yesu gani?
Kanuni iko hivi, kuna mambo kadhaa pale ambayo yanaweza kuwa yanafanyika.
Naam.
Jambo la kwanza, unajua hawa mashetani huwa wanaathirika kwa maneno. Maneno tu. Mtu anaweza akatengeneza maneno yale akaanza kuwaandaa kimaneno. Kwa akifanya tukio linalokwenda sambamba na yale maneno aliyoandaa, na wao watafanya vile vile.
Ndio.
Ndivyo jinsi walivyo. Sasa wale wachungaji wanachokifanya, wameshawasoma watu namna walivyo. Kwa hiyo wanapita zile zile njia zao wale watu namna walivyo.
Ndio.
Pale hakuna Yesu wala hakuna uchawi wala hakuna majini pale. Ni basi tu washa watarget wale watu, akawajaza vizuri na wale wakajaa. Sasa wanafata kile ambacho mchungaji anachokisema, fanya hivi basi, na wao wanafanya hivyo.
Sasa hapo na hapo umemalizia hapo, sababu na mimi nimewahi kuwa miongoni mwa wenye kuangushwa.
Naam.
Sio lakini kuanguka kwangu kulikuwa ni tofauti kwa sababu haikuwa nguvu ya aina yote isipokuwa nguvu ya ugali.
Aiwa. Aiwa.
Maana ule mchungaji alinisukuma na kwa bahati mbaya kuna mtu alikuwa ameanguka nyuma yangu. Kwa hivyo sikuwa na nafasi ya kukita.
Ndio. Ya kurudi juu.
Kwa hivyo ikawa amenikwaza pale na nikaanguka. Lakini sasa kwa sababu na mimi sitaki tunasema kuchoma ama kuharibu kuonekana kwamba huyu ni msanii, kwa hivyo ilibidi nitulie kidogo, nafungua jicho moja naangalia mazingira kama imekuwa safi ili niweze kunyanyuka. Kwa hivyo tunajua watu wengi wanasukumwa cha kulazimishwa. Kwa nini kuwe tu ni makanisa fulani ndio wanaangusha watu na makanisa ya jadi mengine hajawahi angusha mtu hata mmoja?
Ndio. Hata siku moja.
Kwa hivyo tunajua uhuni huu na tunajua ni ujanja, na watu wengi mnaokwenda kuangushwa angushwa, nyinyi ni mashahidi wangu.
Sahihi.
Hakuna kitu kama hicho kinachotolewa.
Sahihi.
Hakuna jini anayetolewa kwa kuvuviwa na koti. Sijui wengine mpaka wanacheza mpira kanisani, anafanya kama vile anataka kuchenga, alafu nyote chini. Hamna nguvu kama hizi, wala Yesu hajawahi kuangusha wanafunzi wake wala wanafunzi wake wale waliokuwa wanawafundisha katika umati ule aliokuwa anahutubia. Kwa hivyo haya ni mambo tu ya kisanii, ni sanaa, watu wanatafuta mzigo tu, ni hapa tu tutasema ni pesa.
Mzigo. Taib.
Kwa hivyo Sheikh wangu, tukimalizia, najua tuna mambo mengi ya kuzungumzia na tutakuwa labda unaweza kutuambia ni nini unataka tuzungumzie, kwa sababu pia pale kwenye comment section nimekuwa nikiulizwa na baadhi ya watazamaji.
Naam. Sahih.
Kwa mfano swala hilo la majini linasumbua watu wengi sana, na nimeona Wakristo wanatoka kanisani wanakuja kwa mashehe pia vile vile kusomewa.
Sahih.
Sasa nashangaa tena Waislamu watoke huku waende kule, yaani hapa lazima tuweke watu sawa.
Waende kule.
Kwa hivyo sijui na lipi tukimalizia kipindi chetu siku ya leo.
Mimi ni waambie tu ndugu zangu ambao wanaotufuatilia, labda katika kipindi ambacho kitachokuja tutaanza sasa kuzieleza kwa ufasaha hizo njia 14 moja baada ya nyingine, na utaziona mwenyewe dhahiri kabisa zile njia.
Naam. Naam. Nyingine. Naam. Ndio.
Kama ukizifata mara moja tu matatizo haya unaweza kuyaondosha biidhnillah, sababu Qur'ani ndio kitabu chenye pawa ya ajabu ambayo ina uwezo wa kuwaondosha majini.
Naam. Naam.
Majini wenyewe wanakiri, wanasema inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi faamanna bihi walan nushrika birabbina ahada.
Ajaba ahada.
Wanakiri ya kwamba Qur'ani ndio kitabu chenye miujiza na ni cha ajabu mno. Kwa hali hiyo sasa ndio kitabu hicho hicho lau kama kitumika kwa njia zake na taratibu zake, basi kina uwezo wa kuwafukuza wale mashaitani wabaya wanaodhuru wanadamu na wakadhuru maisha yao kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala.
Ya Taala.
Naam.
Naam, shukran sana mpendwa mtazamaji, na kukumbusha tena, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutazama kipindi hiki au chaneli yetu, usisahau kusubscribe na vile vile wache komenti yako hapo chini, ulike na vile vile usahau kushare na wengine ili nao waendelee kupata ujumbe huu, na usichague wala usibague, awe Muislamu, Mkristo, Budha, Shinto, sijui Myahudi na kadhalika, hata asiyekuwa na dini, we share tu na wao, kwa kuwa sisi sote ni viumbe vyake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maradhi yanapokuja, mitihani inapokuja, inatukumba sote, na kuna mambo ambayo hayana udini wala chama wala kabila wala nini, yanatukumba sote na tunakuwa tunahitajiana mtu na mwenzake. Na Kama ungependa kuwasiliana nasi, usahau namba zetu za simu ziko hapo, na vile vile nimpe shekhe wetu fursa ataje namba yake, kwa sababu kuna watu wengi sana watahitaji kumpigia, huenda labda kutaka kujua zaidi. Ikiwa hatujaweka vipindi, mtu anaweza akamwacha nimpigie shehe, labda kuna hapa kwa Talbina nimechanganyikiwa, ngoja nimpigie shehe hapa sikuelewa, akakupigia. Naomba utoe namba yako ya simu inshallah.
Naam, namba yangu ni 0712 31 62 22 au 0756 63 42 77.
Inshallah, endelea kufuatilia chaneli yetu kwa vipindi hivi na vingine vingi kama vile dawa mitaani, dawa mashinani, walioongoka, tiba mbadala na vinginevyo vingi vitakuja inshallah. Lakini usisahau mpendo mtazamaji, hasa wewe Muislamu unayenitazama, kwamba kazi hii inahitaji support yako ili tuweze kuwaletea vipindi kama hivi na vingine vingi. Vipindi kama hivi ama kuandaa kipindi yenyewe inahitajika gharama, kuna kusafiri, kuna nini na nini, na kuna vyombo vinatumika, kuna kamera, kuna kadhalika. Kwa hivyo tuendelee kuunga mkono shughuli hizi na harakati za dawa. Shekhe wetu yuko hapa vile vile, tumsupport vile vile, naye aendelee kutupatia nini faida. Angalia kitabu kama hiki kimeuzwa, amekinunua bila kuwa na uwezeshaji, tusingepata elimu kama hii. Au shekhe, nakosea kusema hivyo?
Hakika kabisa, hakika.
Hiyo mic unayotumia hapo ama hii inayotumia hapa, ukimwambia mtu gharama yake ataanza kusema mbona bei kubwa, lakini angalia faida yake.
Naam. Sah. Naam. Naam. Sahih.
Angalia watu wanaosilimu kila siku. Huenda mwenye alinunua kidogo labda alikandamiza nafsi, lakini leo thawabu ngapi amechuma?
Hakika.
Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.